Anatutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV. Naamini kwamba wewe ni mzima na umeamka salama kabisa, ikiwa ni Jumapili nyingine tena kwenye kipindi kizuri cha Amka Tumsifu Mungu. Naamini kwamba mambo mengi sana ambayo Yesu anazidi kututendea mimi na wewe, kwa hiyo usitoke kando ya televisheni yako. Ndo tumefika na ndo tumeanza sasa, na naamini kwamba unatamani kupata vitu vizuri, na mimi nikwambie vipo vitu vizuri siku ya leo ambavyo nimekuandalia. Kama nilivyokuambia kipindi kilichopita kwamba nipo katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo madini mengi tunayapata hapa katika mkoa huu wa Iringa, na nikusii tu kwamba hata wewe ni mshiriki wa kipindi hiki, tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba za simu zinapita hapo chini ya televisheni yako, andika na mimi nitausoma hapa niweze kujua wewe unatupata vipi uko uliko. Anayekuongoza kipindi hiki ni mimi hapa rafiki yako Jack Venant, na siku ya leo nipo na wageni wangu wazuri kabisa katika mkoa huu wa Iringa ambao watakwenda kutuambia vitu vingi ambavyo nimekuandalia siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Amen. Sijui nianzie mkono wangu wa kushoto, sijui nianzie wa kulia kujitambulisha. Ladies first. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anet Kungula, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mkimbizi, Iringa.
Amen. Karibu baba.
Asante, naitwa Benjamin Lameki, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Mkimbizi na pia ni katibu wa maandalizi ya mkutano uliokuwa unaendelea wa Kihesa Net Event.
Amen.
Kwa majina naitwa William Lista, ni muumini na mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mkimbizi Iringa, lakini pia katika maandalizi na moja kwa moja kwenye programu zilizoanza hadi kumalizika mkutano huu wa Kihesa Net Event nilikuwa kama mwenyekiti wa mkutano huu.
Amen. Karibu baba.
Mimi naitwa Mchungaji Stefano Bomani, mchungaji wa kanisa hili au mtaa huu wenye makanisa matano.
Amen. Mtazamaji, nipo katika kanisa hili la Adventisti wa Sabato katika mkoa huu wa Iringa. Nianze na wewe baba. Tulikuwa na mkutano wa Kihesa Net Event 2024 na sasa tumefikia ukingoni. Siku ya kesho ndo siku ya mwisho. Tulikuwa nazo wiki mbili na kesho kwa neema ya Mungu ina timu siku ya 14. Ningependa kufahamu, je, yale malengo ambayo mlikuwa mmejiwekea, madhumuni yenu ambayo mlikuwa mmeyaweka kwamba mnataka miyapate katika wiki hizo zote mbili, je, mmeweza kuyafikia?
Ni kweli malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tumeyafikia, kwa sababu maeneo kubwa nje ya Iringa, nje ya Tanzania, watu wamesikia neno la Mungu. Lakini pia tunashukuru hata idadi kubwa ya waumini walioingia kwa njia ya ubatizo nayo inatia moyo, maana ni wengi sana, na hata kesho wengine wataendelea kubatizwa tena.
Wow, amen. Wewe kama mwandaaji mkuu katika mkutano huu wa Kihesa ambao sasa tupo ukingoni, matarajio yenu yalikuwa ni yapi haswa?
Kusudi kubwa la mkutano ilikuwa ni kuipeleka Injili kwa watu wengi kadiri ipasavyo, kama maandiko yanavyotuagiza kwamba tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu, wakasikilize Injili na wapate kubatizwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunapenda kumshukuru Mungu kwamba kwa malengo yetu ya kuwafikia watu wengi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kutokana na ujumbe ambao tulikuwa tukipokea kwa marafiki wa karibu na ambao wako mbali wakitutumia ujumbe zao, na kushukuru kwa kuweza kupata mkutano huu ukiwa live kabisa kupitia television ya Star TV. Tunashukuru kabisa kwamba kushirikiana nao ujumbe umeweza kufika mbali.
Amen.
Wow, amen. Na moja kati ya dhumuni nzuri ambalo umelitaja ni kwamba kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Ningependa kufahamu ni idadi ya watu ambao umeweza kufanikiwa kuwatoa sasa katika ufalme wa giza na kuwaingiza nuruni sasa na wenyewe wakawa wanafunzi.
Idadi ni kubwa sana, lakini kwa Iringa kwa ujumla ni zaidi ya watu Waliofikiwa na ujumbe huu ni zaidi ya watu 100 wameweza kufikia ujumbe huu. Naweza nikasema 100, 200, ni zaidi sana waliofikia. Na nje ya Iringa ni maelfu ya watu wakiwa wakipata hizi taarifa, wakipata ujumbe huu kuhusu habari za Yesu, habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili na namna Mkristo ambavyo anafaa kuwa. Kwa hiyo idadi ni kubwa na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Baba yangu hapa, wewe ndio ulikuwa katibu wa maandalizi ya mkutano huu wa Kihesa Net Event.
Ndio. Ndio.
Nyie ndio watu ambao mnatuandikia na kutunza nyaraka mbalimbali, zile takwimu tunawauliza ninyi.
Naam.
Sasa baada ya mkutano huu wa Kihesa Net Event 2024, tunatarajia nini sasa?
Ndio. Ya, tunatarajia mabadiliko ya maisha ya watu kiroho, lakini pia kimwili, kwa sababu tumekuwa na masomo ya afya ya akili, tumekuwa na masomo ya ndoa, kaya na familia, lakini pia tumekuwa na masomo ya neno la Mungu. Kwa hiyo ni tumaini letu kwamba wote ambao wamefikiwa kwa njia ya television, wengine wametutumia kutoka mikoani, wengine nchi za nje na wengine ambao tulikuwa hapa Kihesa, kwa namna moja au nyingine tutakuwa na mabadiliko ya kiroho kwa maana ya tabia zetu, lakini pia tumejifunza kuhusiana na afya zetu, namna kuchukuliana na maisha tunayoishi katika zama hizi, ili tuweze kuwa na utulivu wa akili na tufanikiwe katika afya. Lakini pia familia, tumepata mafundisho mengi kutoka kwa Dr. ambaye alikuwa anatufundisha kuhusiana na habari ya familia. Kwa hiyo na ni matumaini yetu kwamba tumefanikiwa kuifikia jamii na kutakuwa na mabadiliko chanya katika nyanja hizo za kiroho, kiafya pamoja na kifamilia.
Mama yangu pale, najua sisi wamama, hata neno la Mungu pia linatuambia kwamba mtoto akiwa mzuri na mwenye maadili na nidhamu, huyo ni kipenzi cha baba. Lakini akiharibikiwa akawa ni mtu ambaye sio msikivu, hana maadili, ni mzigo kwa mama. Sasa mama, wewe unadhani kutokana na mkutano huu wa Kihesa Net Event 2024 ni kwa kiasi gani mmomonyoko wa maadili utapungua katika jamii?
Asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu mpaka tulipofika, ya kwamba tumejifunza kwa upana sana na kwa undani sana masomo haya yanayohusiana na familia, masomo ya malezi, ndoa, vijana na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea ya kwamba wale wote ambao wamefuatilia kwa makini mikutano hii toka mwanzo mpaka kufika sasa, wale ambao wamefuatilia kwa makini, tunategemea mabadiliko makubwa sana. Yumkini wengi wetu tulikuwa hatuna mafunzo mazuri sana, hasa kwa upande wa malezi, ndoa na familia kwa ujumla. Lakini kupitia mikutano hii wengi wetu sana tumejifunza mambo mengi sana, namna gani tuishi katika familia zetu, katika ndoa, namna gani ya kuwalea watoto wetu, hata vijana nao wamefaidika sana kwa sehemu kubwa sana, namna gani apate mwenzi na namna gani anaweza akaingia katika maisha ya ndoa na kadhalika. Mafundisho mengi sana kwa kweli tumeyapata katika huu mkutano. Kwa hiyo tunategemea kwamba wasikilizaji wetu ambao wamekuwa wakifuatilia, kama watayafanyia kazi, tunategemea mabadiliko makubwa sana katika jamii. Maadili kama unavyozungumza kuhusiana na watoto, malezi, hata wale ambao tulikuwa hatufahamu, tumejifunza mambo makubwa. Bila shaka jamii zetu, familia zetu zinakwenda kubadilika.
Amen. Wewe kama mwandaaji wa mkutano huu, je, ni mwaka huu tu 2024 ndo Kihesa Net Event tutakuwa nayo au tutafanya mwendelezo ama kuna mwendelezo? Maana ninyi ndio watu ambao mna jicho la tatu, mna macho mapana. Maana umechaguliwa kuwa mwandaaji, kwa kuna vitu vingi ambavyo unaviona. Kwa hiyo tutarajie tena Kihesa Net Event 2026, 2027 au ilikuwa tu ni just mwaka huu tu?
Kwa neema ya Mungu mikutano hii sio mwisho wake, kwa sababu kikanisa ni mkakati mahalia kabisa ambao actually unaitikia wito wa Yesu Kristo mwenyewe kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, lakini kuwafundisha wote waweze kuitikia wito huo. Kwa hiyo sio mwisho, tuseme ni mwanzo ambao ndo umeanza.
Hii keki bado ni ya moto kabisa, hata kukauka haijakauka. Kwa hiyo watu watarajie kwamba mikutano hii itakuwa mingi na watu watazidi kubarikiwa. Lengo watu wote wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Sasa hapo hapo sasa kwenye keki kuwa ya moto, kuna wengine ambao wamemega hii keki katika mitandao ya kijamii. Kuna wengine labda walikuwa hapo nyumbani wanatazama, wengine walikuwa wanafuatilia kupitia YouTube kwenye simu zao. Sasa hawa nao mtawapata vipi sasa na wenyewe muweze kuwaleta karibu sasa ili keki wasilie kule wailie hapa?
Mkakati wa kanisa kama walivyosikia katika mafundisho ambayo Dr. na Pastor Njuguna alikuwa akifundisha, watu wanatakiwa walijue kanisa la Mungu ni lipi. Kanisa la Mungu liko mahala pote duniani. Popote utakapoenda ukitafuta kanisa la Adventista wa Sabato utalipata. Wote wanaosikia habari hizi wanakupata jumbe hizi, taarifa hizi kuhusu Yesu, kuhusu ujio wa Yesu, popote ulipo, ukiona tayari umepata kiu yako ulikuwa ukiitafuta, hitaji la neno la Mungu umelipata na unahitaji kuja sasa kwa Yesu, fika kanisa lolote la Adventista wa Sabato mahala popote lilipo, omba, mimi nataka kuingia katika kanisa, nimekubali mafundisho, nimemkubali na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Watakupokea kwa moyo mmoja. Wa Sabato ni wakarimu, wanapenda watu. Kwa hiyo utakuwa nyumbani mwa Bwana, lakini utakuwa nyumbani mwa Yesu Kristo na ndugu zako watakuwa Adventista wa Sabato. Hii yote ni kwa watu wote, kwa dini zote, rika zote. Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki.
Amen. Pastor, tumeona watu wengi kwa neema ya Mungu wameweza kumpokea Yesu, wengi wamebatizwa, wengi wameweza kukubali kumfuata Yesu Kristo. Je, mkakati na mpango wenu ninyi upoje katika kuwahudumia hawa watu?
Asante. Kwanza kabisa kama alivyosema mwenyekiti, wale walioko mbali tumeshaanza maandalizi ya kuwahudumia. Kuna watu wengi ambao wametuandikia jumbe zao, wameuliza namna ya kupata kanisa. Tunaendelea kufanya mawasiliano. Lakini wote ambao walioko hapa tumeandaa mkakati maalum wa kuwalea. Tutakuwa nao, tutakuwa na madarasa yao kwa muda wa miezi mitatu tukiwafundisha neno. Ni kweli wamekuja bado hata kanisa hawajalijua. Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuendelea kuwahudumia. Tutakuwa nao, tutakuwa na semina, tutawashirikisha kwenye kazi za kanisa kama sehemu ya malezi. Wengine wenye karama za kuimba wataingia kwenye kwaya zetu za kanisa, ambao wana kila mmoja kulingana na taaluma yake, kulingana na karama yake na uwezo wake, tutamfanya kuwa mwanafunzi halisi, atashiriki mambo ya kanisa. Hiyo ni sehemu ya malezi. Kwa kweli tunatamani na tunamwomba Mungu atusaidie, atupe roho ya kujali wote walioingia kanisani kwa kipindi hiki, tuwatunze. Tumejipanga, tutawalea, tutaendelea kuwahudumia. Mikakati hiyo tumeiweka vizuri.
Okay, tukisalia hapo hapo, baba, ni changamoto zipi ama ni mapungufu yapi ambayo umekutana nayo katika maandalizi na katika mkutano mzima wa wiki zote hizi mbili?
Changamoto ni ule kukosa uzoefu. Unajua ukiwa unapoanza mkutano, watu mikutano mikubwa kama hii inayorushwa na mitandao na kwenye television, watu hawajazoea. Kwa hiyo walikuwa ile hofu kwamba tutaweza, lakini Mungu ni mwema, mkutano umeisha kwa uzuri. Changamoto tu zipo kwamba tu ile hofu. Bwana, sasa sisi tunaonekana kwenye runinga na hivi na hivi. Unajua kuonekana kwenye television watu ni Lakini basi tunashukuru Mungu kwa umoja wa kanisa katika mtaa wetu, makanisa yote matano.
Kabisa.
Kwa kipindi hiki tumekuwa na umoja wa pekee. Tumeshikana, kila mmoja amemthamini mwenzake, na leo tunashangilia ushindi ya kwamba Bwana ametupigania.
Wow, amen. Mama pale, uhamasishaji ulikuwaje? Maana tupo na jamii ambayo imetuzunguka, tuna majirani, tuna marafiki, tuna watu maofisini, tuna watu katika biashara. Je, uhamasishaji katika kuwaleta watu katika mkutano huu wa Kihesa Net Event 2024 ulikuwaje kwa upande wako?
Asante sana. Kwa upande wa uhamasishaji, kwanza kwa ujumla kama kanisa, tuliandaa matangazo, lakini pia tulikuwa na wainjilisti. Tuna watu wanaitwa wainjilisti katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuliweka wainjilisti ambao walikuwa wanafanya kazi ya kupita nyumba kwa nyumba, kutoa huduma mbalimbali, zikiwepo hata huduma za afya, pamoja na kuandaa watu na kualika watu katika mikutano. Lakini sisi wenyewe waumini tulipeana majukumu hayo kwamba kila mtu amwalike rafiki yake, amwalike jirani yake, aidha kufika moja kwa moja hapa au kushiriki kwa kutazama katika Star TV. Kwa hiyo tulifanya hivyo na waumini wengi waliitikia, na hili tunaligundua tu hata kupitia marafiki mbalimbali ambao wanatupatia taarifa kwamba nimesikia hivi leo, leo ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini hata kupitia jumbe mbalimbali. Jumbe ni nyingi kama pastor alivyosema, kwa kweli inatia moyo kwamba watu wengi wameupokea huu mkutano. Wamekuwa wakitoa jumbe mbalimbali, wakiuliza maswali na wengine wakihitaji maombi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi ambavyo vile ambavyo tuliandaa mkutano toka mwanzo kabla ya kuanza na kuhamasisha, basi wengi walipokea na kutuelewa, na hivyo walifuatilia sana vipindi vyetu, vipindi mbalimbali. Asante.
Amen. Mwandaaji, ni kitu gani ambacho unatamani kushare na sisi ama kutueleza na mtu ambaye anakutazama hivi sasa, labda kuna changamoto hii unatamani kwamba kwa mwakani isijirudie tena, ambacho unasema yani hiki nilikiona mimi lakini natamani niweze kushirikiana na wenzangu tuweze kufahamu, maana naamini hapo wanaotutazama ni wengi. Kuna wengi ambao wanatamani kufanya eventi kama hizi, wanatamani kuandaa mikutano kama hizi. Je, ni kipi ambacho unaweza ukamwambia kwamba hiki kwa mwakani hakito tena kujirudia?
Kama alivyozungumza Pastor, nadhani kwenye swala la changamoto ambazo natamani zingeweza kujirudia ni mwitikio tu wa watu na watu kuwa na hofu kuhusiana na kufanya vitu kama hivi. Hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana ukimtanguliza Mungu, ukaweka juhudi, basi Mungu unamwachia afanye kilichobakia. Watu wawe na mwitikio. Tumekuwa na jumbe za watu ambao wengine sio waumini kabisa wa Adventista wa Sabato, wamesema wamegeuza nyumba zao kuwa vituo vya kuita watu waje kuangalia mahubiri haya. Kwa hiyo hii itie shime hata kwa waumini ambao hawakuweza kufanya hivi, maana ni kama chachu ya changamoto mojawapo ambayo inaweza ikawepo. Watu waangalie ambao wako mbali, wana television, waite watu watazame, wapate mahubiri, kwa sababu neno ni kwa kila mtu, hata mawe yanapaswa yasikie. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nahisi nimeiona ni hiyo ambayo nisingependa sehemu nyingine ijirudie au kwenye maandalio ya mikutano mingine kama hii isijitokee. Watu wawe na moyo wa kuwaita watu kusikia neno la Mungu. Ni kiu ya kila kiumbe katika ulimwengu huu.
Katibu, tunamaliza sasa, tupo ukingoni kabisa kwa Kihesa Net Event 2024.
Ndio. Ndio.
Wewe Kihesa Net Event 2025, wewe unaona nini kama katibu?
Ya, kama katibu kuna mambo mengi ambayo tumepata uzoefu, nimepata, lakini pia na kamati kwa ujumla tumepata. Na wakati mwingine kwa mfano kama tukifanya 2025 tungependa kuyaboresha zaidi. Yale mazuri tunayaendeleza, lakini yale mapungufu tuyaboreshe. Kwa mfano mapungufu ambayo mimi ninayaona, wigo wa kuwafikia watu wengi zaidi, hamasa iwe kubwa, ikiwezekana pia bajeti iongezeke, na watu wahamasike kutoa kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Kwa mfano magerezani, kuwa na maana kwa njia ya TV pengine tuwapelekee madishi kwa ajili ya na TV screen kwa ajili ya na wenyewe waweze kupata mahubiri haya moja kwa moja. Lakini pia maeneo kama shule, makambi ya wakimbizi, maana ndo sehemu ambazo zina mjumuiko wa watu wengi. Lakini pia kuhamasisha zaidi kupitia pengine viongozi wa makanisa, maana kanisa letu limeenea nchi nzima na nje ya nchi, kwa kupitia wachungaji na kupitia wazee wa makanisa kuhamasisha kila kanisa, kila muumini na mshiriki aweze kuwa na kingamuzi, aweze kupata channel ya Star TV pamoja na kualika majirani, ikiwezekana kufungua kituo katika maeneo ya mikusanyiko, maana tunaelekezwa kuwafikia watu wote, ikiwa ni visiwani au mwaloni, pembezoni ya bahari, huko sehemu zote. Kwa hiyo sehemu ambazo pengine TV ya, I mean channel ya Star TV ilikuwa haifiki, basi wakati mwingine tuweze kupanua wigo. Na kingine ambacho nilikiona, Wakati mwingine pia tuna kwa sababu pia dada
Jacqueline.
Jacqueline, kuna wengine ambao inawezekana uwezo wao uko chini katika kumiliki TV. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuwafikia kwa njia ya redio.
Yes.
Kama yanarushwa kwa njia ya TV, basi redio pia ya RFA na mitandao mingine iwafikie ili kila mmoja aweze kupata huu ujumbe. Kwa hiyo kwa mwaka unaofuata nafikiri hayo ndio nimeyaona tunapaswa kupanua wigo, lakini pia nafikiri ni hayo. Mengine kama yapo wenzangu nao watasema, lakini mi hasa nimeangalia kwa upande huo kwamba pamoja na kwamba shuhuda ni nyingi, message, watu wamepiga simu, lakini naamini bado kuna watu hawajafikiwa na injili hii. Kwa hiyo tuna haja ya kupanua zaidi na kufikiria zaidi kwa upana zaidi.
Amen. Ndugu William, unajua nakukaba wewe sana kwa sababu wewe ni mwandaaji, ndio mwenyekiti mkuu kabisa wa Inet Event 2024 Kihesa, ambao kauli mbiu yetu ilikuwa ni nini? Tumaini la milele.
La milele.
Okay, sasa ndugu William hapo ningetamani kufahamu wewe ni mzoefu katika kuwa mwandaaji wa mikutano hii, na kama sio mzoefu, siku ya kwanza unapewa ujumbe kwamba wewe ndio utakuwa mwenyekiti mkuu katika uandaaji mzima wa mkutano huu wa Kihesa Net Event 2024. Ilikuwaje bwana? Ulijisikiaje ndani ya moyo? Ulikataa kwanza ukasema ngoja kwanza nikaombe Roho Mtakatifu aseme na mimi, au ilikuwa tu okay sawa? Kwa sababu baba ametuambia moja ya changamoto ni ile labda uzoefu, watu kuwa na wasiwasi na mashaka. Kwako wewe sasa ilikuwaje?
Kwanza nikurekebishe kidogo. Uandaji ni timu nzima ambayo unaiona hapa na wengine ambao hawakuwepo, lakini pia na washiriki na majirani, makanisa ya majirani, mitaa ya majirani, wote tumeshirikiana katika maandalizi ya mkutano huu. Wenyekiti ni dhamana. Ni dhamana ambayo unapewa kusimamia tu, lakini watendakazi mnakuwa ni wote. Kwa hiyo kibinadamu siku zote unapopewa taarifa ya kusimamia jambo, kama hukujiandaa labda inaweza ikakushtua, lakini kama unajua kuna mpango mkakati, maana huu mpango wa ukua wa mwaka huu tulianza kuufanya miaka ya nyuma kwamba mwaka fulani ukifika tufanye jambo fulani. Kwa hiyo kwa sababu maandalizi yalianza mapema, kila mtu akakabidhiwa jukumu lake. Swala tu la kuambia bwana utakuwa mwenyekiti, kidogo unashtuka, lakini unaomba Mungu, unasema lazima atatusimamia kwa sababu kazi ni ya kwake, sio ya kwetu. Sisi kazi ni kuingia tu shambani, mavuno anavuna yeye, basi.
Ulikuwa ya kwanza? Naona unajaribu kunikwepa.
Ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kuwa na uzoefu wa kufanya tukio kama hili. Kama pastor alivyoelezea ni mara ya kwanza, hata kwa Iringa nadhani pia ni mara ya kwanza. Siku zote mwanzo tunasema huwa mgumu. Mwanzo ni mgumu, lakini kwa sababu tu tumeamua kuvaa hichi kiatu, tukasema lazima jambo lifanyaje lifanyike. Kwa hiyo sikuwa na uzoefu, lakini kwa kushirikiana timu nzima na watu wengine, basi uzoefu ukawa ndani ya safari. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, majuma mawili, siku ya kwanza haiwi sana siku ya pili, tunamshukuru Mungu mpaka tumemaliza leo siku ya 14, na uzoefu tumeupata mwingi. Hata kuna mtu ambaye anahitaji naye kufanya huduma kama hii, anataka tushirikiane kimawazo, tupo, tunamkaribisha. Nadhani watu watabarikiwa.
Amen. Mama pale tumekuwa na mafundisho mazuri kutoka kwa Dr. Shimbe ambaye amekuwa na masomo mazuri ya familia, amekuwa na masomo ya mahusiano kwa vijana, wa mama, wa baba, kila lika ameligusia. Sasa wewe kama mama, wito wako ni upi kwa wamama ambao wanakutazama, especially kwa upande wa swala zima la malezi, swala zima la maadili? Maana kilio cha taifa ni swala zima la maadili, kilio cha wazazi ni maadili. Maadili yanamomonyoka kila siku kila siku. Wewe wito wako ni upi kwa wamama wanaokutazama, lakini pia hata na kwa vijana?
Asante sana. Kiukweli kama ambavyo ndugu mtangazaji unasema, ni kwamba kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kadiri siku zinavyokwenda, mambo yameendelea kuharibika kwa upande wa maadili. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mafundisho mengi ambayo tumeyapata yamekuwa yakituelekeza namna gani tufanye kukabiliana na hili tatizo la mmomonyoko wa maadili pamoja na malezi na kila kitu kwa ujumla.
Mimi wito wangu binafsi natamani kwanza kila aliyesikia mafundisho aweze kuyafuatilia, yani tujaribu kuyafanyia kazi, kwa sababu tukiyafanyia kazi yale ambayo tumejifunza katika wiki mbili nzima, kwa hakika tutabadilika sana. Na sio tu hivyo, lakini pia hata kuna baadhi ya watu ambao wamefanikiwa, kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala haya ya ndoa na maadili kwa ujumla. Kwa hiyo tukifuatilia na kusoma na kujifunza zaidi, tunaweza tukajikuta angalau tunapiga hatua. Vile maadili ya mmomonyoko umekuwa ni mkubwa, maadili watoto, vijana, kadiri siku zinavyokwenda wamekuwa wanaenda mbali zaidi. Yaani dunia imeharibika kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama ambao kwa sehemu kubwa ndio wamepewa jukumu. Unajua Biblia inasema mama ndio mlezi wa watoto.
Kabisa.
Yaani Mungu ametupa jukumu sisi kama wanawake kuweza kulea watoto, kutunza familia zetu, tulee wale watoto tunaowazaa na wale watoto wakubwa, yani akina baba.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa hawa watoto, jukumu ambalo Mungu ametupatia tulifanye kama ambavyo Mungu anataka, kupitia kujifunza Biblia pamoja na vitabu mbalimbali, lakini kwa kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumejifunza kwa muda wa wiki mbili nzima. Kwa kweli Dr. Shimbe, Mungu ambariki sana, maana hakuna alichokiacha. Japokuwa hakuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza, lakini hakuna alichokiacha. Sehemu kubwa sana amegusa, ametusaidia sana. Kwa hiyo sisi akina mama, jukumu letu kubwa ni hilo. Na ubize umekuwa mwingi sana siku hizi hata akina mama, lakini kwa hakika Mungu anataka tuweze kuhudumia familia zetu na watoto wetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuweze kuyafanyia kazi hayo ambayo tumejifunza na kutafuta maarifa zaidi katika vitabu pamoja na maandiko matakatifu, yani Biblia.
Amen.
Asante.
Baba yangu hapa katibu, na wewe sasa wito wako ni upi?
Naam.
Unajua nyie wa baba mmepewa upendeleo mkubwa kwamba mtoto yule ambaye ana maadili mazuri bwana ndio wa kwenu. Umeona eh? Sasa wewe wito wako ni upi kwa wababa pia, lakini pia na kwa vijana wanaokutazama? Maana kuna wengine ambao wanaelekea ubaba, wengine bado ndoa zao ni changa, ndo sasa ndo wanaanza, na tumekuwa na masomo mazuri ambayo tunafundishwa juu ya ndoa. Sasa wewe wito wako sasa ni upi?
Asante. Wito wangu kwa vijana pamoja na nikianza kwa vijana, kuna usemi unasema kwamba unaweza ukapata elimu kubwa, ukapata mali, lakini ukikosea kuoa au kuolewa, basi maisha yako yameharibika yote. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kwamba haya mafundisho ya ndoa yaliyotolewa na Dr. Shimbe, wao ni kuyazingatia, kuyaishi na kuyafuata. Wakiyafuata wamepata kitu cha thamani zaidi ya dhahabu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukapata mali nyingi lakini ukakosa familia bora, ukawa na nyumba nzuri lakini hauna una nyumba lakini msemo wa Kiingereza unasema una house lakini hauna home. Kwa hiyo unaweza ukawa na nyumba lakini hauna familia. Kwa hiyo ili kuwa na familia bora ambayo pia ndio msingi wa taifa. Kukiwa na familia bora, taifa litakuwa taifa lenye maadili na mafanikio. Kwa hiyo vijana ambao ndio sasa tuseme ndio kizazi kinachokuja kujenga taifa, wito wangu ni kwamba wazingatie mafundisho haya, watafanikiwa katika maisha yao ya ndoa na malezi ya watoto. Lakini pia yamefundishwa mengi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi, kupanga mambo kwa pamoja, kufanya kazi kwa ajili ya kujiinulia kipato na uchumi. Kwa yote hayo wakiyazingatia, lakini zaidi yote au kilele chote ni kwamba mafanikio haya ya ndoa ni msingi pia wa urithi wa uzima milele. Kama familia haiko vizuri, basi hata tumaini tulikuwa tunasema kwamba tumaini la milele na kuwa halipo tena la urithi au kuurithi uzima milele. Kwa hiyo masomo yaliyokuwa yanatolewa ya familia ni muhimu sana kwa vijana, lakini pia kwa wazazi wanalo jukumu sasa, kama Mungu amewafanikisha kuingia katika kuanzisha familia, wakiyazingatia yale ambayo yamefundishwa, familia zao zitaendelea kudumu na wataepukana na mambo ya talaka na migogoro ya ndoa. Lakini pia watoto wao watajengwa katika misingi bora na watakuwa mifano ya kuigwa katika jamii na watakuwa kioo cha jamii, lakini pia watakuwa msaada katika jamii. Maana pia kiongozi bora yoyote awe ana kiongozi kanisani au kiongozi katika jamii au nchi, Msingi wake lazima awe amelelewa vizuri katika level ya familia. Kwa hiyo wito wa kwangu kwa wazazi, tuzingatie yote ambayo tumeyapata katika mkutano huu na tuyarithishe na kuendeleza kwa familia zetu, majirani na ndugu zetu. Asante.
Wow, amen. Pastor Bomani, una lipi bwana la kuambia wana Kihesa wote, kuambia wana Iringa wote, lakini pia kuambia hata wale ambao walitenga muda wao na kuweza kutazama mkutano huu ambao ulikuwa ukiendelea kupitia kituo bora kabisa cha Star TV, lakini pia na Star Religion, wengine waliangalia kupitia simu zao YouTube.
Naam.
Una lipi la kuambia, labda shukrani ama kuwahasa, cha mwisho ambacho ungependa kushare nao?
Labda nipende tu kwamba ninawashukuru sana sana timu yote, kamati zote chini ya mwenyekiti Manase pamoja na William, katibu Benjamin Kungula, mhazini wetu na wengine wote, lakini washiriki mmoja mmoja na waumini, lakini makanisa jirani, wachungaji wenzangu wa manispaa ya Iringa na hata nje ya Iringa tumekuwa karibu nao katika tukio hili, na hata ukiona walikuwa wanakuja kwenye mikutano hii. Lakini wale watazamaji waliokuwa wakifuatilia kwenye Star TV na Star Religion na mitandao ya kijamii, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa michango yenu ya mawazo, ujumbe zenu ambao mmetutumia, lakini pia mmetutia moyo. Na kama nilivyosema tu Mr. Benja kwamba kwa awamu nyingine tupanue wigo zaidi. Kama tutafanya neti nyingine, tutatamani Radio Free Africa nayo iwe hewani ili tupanue wigo. Ni kweli hiyo tulisahau, japokuwa tumefanya, tunatamani tufanye zaidi. Na labda tu dada yake nikutie moyo tu kwamba tunaandaa nyingine.
Amen.
Hatutakata, hatutalegea.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunaandaa nyingine. Kama sio 25, 26, 27.
Amen. Amen.
Popote na Yesu tutakwenda.
Tutakwenda.
Amen. Amen. Tumemsikia Pastor Bomani hapo, na mimi kwa niaba ya timu yangu nzima ambayo tumesafiri nayo kutokea huko mbali, kutokea Dodoma, wengine kutokea Mwanza na kuweza kufika katika mkoa huu wa Iringa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Tunashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia Mungu awabariki na tunawatakia mwendelezo mwema wa Net Event kwa miaka mingi inayokuja. Tumaini la milele likazidi kuonekana kwa miaka inayokuja.
Amen.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Star TV, naamini kwamba umekuwa mfuatiliaji mzuri wa Kihesa Net Event 2024, ambapo kauli mbiu ilikuwa inasema tumaini la milele. Naamini lipo tumaini ambalo umelipokea katika familia yako, katika ndoa yako, masomo yako, ujana wako, mahusiano yako na kila kitu, maana tulikuwa tumebomoka, lakini sasa tumeweza kujengwa upya na upya. Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Kwa niaba ya waandaji wote wa kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, Emmanuel Makuliga, Kaka Pambano, Kaka Masuba, Kaka Po, Kaka Given, langu jina mimi ni rafiki yako Jacqueline Venant. Ninakupenda na ninakuthamini. Usiache kutazama kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu na vipindi vyote vinavyofuata. Mbarikiwe sana. Nimewasahau fundi mitambo. Fundi mitambo pia Mungu awabariki sana. Sauti hizi nzuri mnazisikia kupitia utukufu wa Bwana ambao ameuweka juu yao. Ninawapenda na ninawathamini. Kwa heri.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.